Nyumbani mawazo yako peke yako hayawezi kukusaidia, lakini ukiwa na wenzako wanakushauri, labda kuna moja mbili tatu, kuna bidhaa zako unaweza ukaleta wewe mwenyewe ambazo ulikuwa unauzia nyumbani kwa hazitoki kwa haraka, lakini huku sokoni zinatoka kwa haraka, haziwezi kuharibika kwa haraka.
Sisi wanamama tunajikwamua, tunajinyanyua, tuna vikoba baba, tuna michezo, tuna mikopo ambayo tumechukua, yote inayayukia kwenye meza. Hebu jiulize, toka muda huu ambao umekaa hapa mpaka hivi sasa kuna mteja yote ambaye ameshasogea? Lakini bado ukati tamaa unaendelea kuwepo. Ukiondoka leo hii umekata tamaa, ina maana unazidi kumkata nguvu hata mteja ambaye amekuja leo hii akabahatisha kukukuta. Mpande na kesho akija akukute uwepo. Kwa hiyo uwezekano wa wateja wetu bado ni mdogo. Tulikuwa tunaliomba sana ili swala hata lisikike kwenye vyombo vya habari, iwe ni kwenye television zote, watu waweze kutambua kwamba kituo kiko wapi na soko rasmi liko wapi.
Tunajaribu kupambana hapa kuweka uongozi, kufanya uchaguzi wa uongozi mpya, kwa sababu unaonekana uongozi ambao tumeunda wa kamati wa muda unakaribia kuisha. Kwa hiyo tutaandaa uongozi mpya. Uongozi mpya huu unaamini utakuja na strategic yake ambayo ni bora zaidi.